Jamani, habari za asubuhi. Waandishi wa habari tumeweza kuwaita hapa ili kutoa maelezo ya jinsi ya agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yaliyotolewa tarehe 27 mwezi wa 8 2023, nikimaanisha jana na siku zingine za nyuma, kuhusu upotevu wa mapato ambao umekuwa ukitokea katika mkoa wetu wa Mbeya. Upotevu huo umekuwa ukifanyika katika mitandao yetu ya TEHAMA katika halmashauri mbalimbali ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Kwanza kabisa nikiri kwamba wizi huo upo na hadi hivi sasa tumewakamata watuhumiwa takribani 40. Watuhumiwa hao ni kutoka mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wetu wa Mbeya na mkoa wa Songwe katika wilaya za Ileje pamoja na wilaya ya Tunduma mji. Chanzo cha wizi huo, ndugu waandishi wa habari, ni Dar es Salaam. Mfumo huo umetengenezwa na watu kutoka Dar es Salaam, lakini timu ya wilaya ya Mbarali ikishirikiana na mkoa kwa kupewa baraka zote na kamati ya usalama chini ya mwenyekiti wetu Comrade Juma Zuberi Homera, tulikwenda Dar es Salaam tukamkamata mtu huyo. Lakini vile vile wa hapa Mbeya tumewakamata na Songwe kama nilivyosema. Watuhumiwa hawa wako waheshimiwa madiwani, wapo wafanyakazi wa halmashauri, wapo wataalamu wa IT, lakini vile vile kuna wakusanya ushuru. Kwa hiyo idadi yao wote inakuwa ni 40. Fedha zilizoibiwa katika mfumo huu ovu uliotengenezwa na wahuni hao ni takriban milioni 450. Na fedha hizo kama nilivyotangulia kusema zimeibwa ndani ya mkoa wa Mbeya, ndani ya mkoa wa Ruvuma, ndani ya mkoa wa Rukwa, ndani ya mkoa wa Songwe, lakini ndani ya mkoa wa Njombe, mikoa mitano. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi wa mkoa wetu wa Mbeya kwamba mkoa wao ni shamba la bibi. Si kweli. Ni kwamba tumeona baadhi ya vyombo vya habari vinasema kwamba Mbeya ni shamba la bibi. Hapana, sio shamba la bibi. Watu wote waliofanya udanganyifu huo wa mapato wamekamatwa. Na baada ya kukamatwa siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2023, baadhi yao walifikishwa mahakamani. Na leo hii tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2023 wengine watafikishwa mahakamani vile vile. Jambo hili wanaowafikisha mahakamani ni wenzetu wa TAKUKURU. Kwa hiyo kifupi, ninataka kuwaambia wananchi wa Mbeya na Watanzania kwa jumla kwamba maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yanatekelezwa kwa 100% na hakuna mtu yoyote atakayebaki salama kwa kufanya udanganyifu huu wa mapato. Tumewakamata, tunaendelea kuwakamata na tunawasihi, kwa sababu watu wa Dar es Salaam ndio inaelekea wanaokuja na hizo posti kutuletea shida huku Mbeya. Tutaendelea kuwakamata kama tulivyowakamata hawa na kuwafikisha kwenye vyombo vya habari. Asanteni sana kwa kunisikiliza.